Mambo haya mengi ya hovyo yasiyokuwa na heshima kwa Watanzania yanazidi kujengwa na serikali, yanajenga chuki, migawanyiko, hasira, na hivi vitu mara nyingi, kwa sababu history ipo ili tufundishe
Mhm.
itufundishe yaliyokwisha wahi kutokea huko nyuma kwenye sehemu zingine, ili na sisi turekebishe, tusije tukaingia kwenye matatizo.
Mhm.
Lakini kwa sababu ya kiburi cha watu wa CCM, wao wanafikiri sisi nchi yote ni mali yao, sisi wengine ni wapangaji au ni watoto wadogo, wakisema rara tunarara, amka tunaamka. Na ni kwenye vitu vingi kwa kweli, ni kuanzia hata kwenye hayo matozo.
Ndiyo.
Ukiona waziri anajitokeza hadharani anawaambia wapiga kura kwamba kama huwezi kulipa kodi hamia nchi jirani. Huyu mtu angekuwa anajua kwamba kuna uchaguzi unaoweza kumchagua,
Kumwajibisha.
angejua kwamba kuna consequence kubwa sana ya kauli yake ya kipuzi kama hiyo. Na sisi wote tunajuana, we know each other. Tumekaa na kina Mwigulu bungeni, tunawajua, tunajua uwezo wao, tunajua jinsi ambavyo. Kwa hiyo hawa watu ukiona unafiki walionao na jinsi wanavyojipendekeza kwa rais na nini, unajua kwamba wanaamini kwamba wao wanachaguliwa na rais au na system na sio wananchi, na ndio maana haya mambo yote yanajitokeza, mambo kama haya ya tozo ulikuwa unazungumzia hapa. Na kitu kizuri ni kwamba Watanzania kwa kweli, hata sasa hivi nimeona habari ya Mwananchi ni breaking news ya sasa hivi tu, miamala imepungua kutoka miamala iliyokuwa inafanywa kwa siku milioni 10 imeshuka mpaka karibia milioni 8 I think na kitu kwa siku.
Ndiyo. Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo ambayo ukiipiga kwa mwezi ni kama 200 na kitu, yaani imepungua kutoka karibia kwa asilimia nyingi tu.
Mhm.
Sasa hao ni Mwananchi wametoa, na unajua state ya vyombo vya habari vya nchi hii kwamba vinaandika kinafiki na uoga, lakini still vimeweza kuonesha kwamba kuna upungufu mkubwa sana wa charges hizo za miamala.
Mhm.
Kwa Watanzania wakiendelea kusitisha, tutaendelea kusuffocate hawa madikteta, na walioko nje wataendelea kupiga kelele ili walioko nje hao wanaoita mabeberu wawanyime msaada, ili tupate akili ya kukaa kuzungumza.
Mhm. Ndiyo. Ndiyo.
Mwisho watakosa hela za kununua mafuta ya mapolisi kuja kupiga watu, watakosa hela za kununua mabomu ya machozi, watakosa hela ya kulipa hao wanaowalipa mapesa ili waje kupiga watu. Sasa tutakaa tutajadiliana kwa akili kwamba jamani, kila mtu ana nafasi kwenye nchi hii na sisi sio wapangaji, ni Watanzania. Kwa hiyo tufanyeje tuendeleze nchi yetu? Ukitaka kujua kiburi cha hawa watu,
Kwa hiyo tatizo ambayo Mhm. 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 Malizia, malizia. Mhm.
angalia tu kwa mfano, kuna nchi hapa nimeona wanaenda wamealikwa kwenda kuapisha rais wa Zambia.
Ndiyo.
Ukiona Tanzania delegation aliyoondoka nayo rais ni yeye na viongozi wa CCM kwenye ndege ya umma, yaani kwamba hii tozo tunayolipa mimi Heche namlipia Shaka nauli ya kwenda kuhudhuria uapisho wa nani.
Mm. Mm.
Mimi sio mwana CCM.
Ndiyo.
Yaani hiyo ni dharau ya hali ya juu sana. Lakini ukiangalia kwa mfano nchi kama ya Botswana ambao nao wameonyesha press release yao hapa, miongoni mwa watu ambao rais ameenda nao, kwanza rais mwenyewe ameenda na waziri wa mambo ya nje, ameenda na kiongozi wa upinzani kwenye nchi yao.
Mm. Mhm. Ndiyo. Mhm. Mhm. Mhm.
Hao ndio watu wameondoka nao. Lakini CCM kwa dharau wanayowadharau wa Tanzania na kiburi wanachojiona kwamba hii nchi ni mali yao, wanafikiri kwamba CCM tu ndio watu, CCM tu ndio wenye nchi, CCM tu ndio wanastahili kila kitu, sisi wengine ni kama punda tu, au hata punda ana thamani kwa sababu unamtumia kubeba maji. Kwa hiyo kuna dharau kubwa sana. Sasa nirudi kwenye hoja ulioniuliza ya ripoti ya uchaguzi.
Mhm. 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 Mhm.
Imekuwa ni kitu cha ajabu. Hata mtu mwenye hofu kidogo tu ya Mungu angeweza kusema kwamba uchaguzi ule haukuwa sahihi.
Mhm.
Na Maria, ukitaka kujua kwamba bado nchi hii inadharaulika sana, ni ile ripoti yenyewe kwenda kuwasilishwa
Mhm. Ndiyo. Mhm.
kwa rais. Kwa maoni yangu mimi,
Mhm.
Pamoja na ubovu wa bunge na kwamba lile bunge halikuchaguliwa, ni bunge la hovyo, lakini ripoti kama zile kwa nchi zingine zilizoendelea inapelekwa bungeni, unafanywa mjadala wa wazi wa wabunge, kila mtu.
Ndio.
Kwa mfano mimi kuna ripoti mimi siku ya uchaguzi, siku moja kabla ya uchaguzi, wewe unajua tumevamiwa tukapigwa risasi, watu watatu wamekufa pale pale, wakina Chacha Isangora na wengine wamekufa pale pale.
Ndio. Nakumbuka.
Sasa mambo yaliyofanyika kwenye uchaguzi, uporaji wa kura uliofanyika, kila mtu anajua Kawe kura zilikamatwa kwa maboksi karibia majimbo yote, mawakala waliozuiliwa kuingia kwenye uchaguzi, kwenye vituo, ya watu waliokatwa majina. Tumekwenda kwenye uchaguzi, karibia nusu ya watu wamekatwa majina, watu wamepita bila kupingwa. Still rais wa nchi ambaye anapaswa kuwa kioo cha nani, anajitokeza anasema kwamba uchaguzi ulikuwa mzuri na wa kuigwa.
Jamii.
Unawaambia nini wananchi? Je, siku ukimhamisha Mahera huyu ambaye ni mkurugenzi wa uchaguzi, ambaye umemfundisha we mwenyewe wizi wa kura, ukampeleka kuwa mkurugenzi wa halmashauri sehemu fulani, kwa sababu ni mtumishi wa umma, utamwambiaje asiibe pesa za serikali? Utamwambiaje asiandike taarifa ya uongo ya kwamba tumepeleka labda milioni 500 kujenga maboma, akachukua milioni 400 akatumia na mke wake, alafu akuandikie mashimo hewa yaliyojengwa?
Ndio.
Utamkatazaje kufanya hivyo? Kwa sababu huu ni mfumo unajengwa, Maria. These people are killing our country. Ukiangalia kwa undani na kwa mapenzi kwa nchi, hizi tabia wanazofundisha watu, wanazoaminisha watu, haziwezi kuishia kwa Chadema. Na ndio maana sisi tuliwahi kuambia watu kwamba jamani, hao watu wanavyoonea Chadema hayataishia hapo. Watu wakafikiri kwamba sisi tunapiga kelele tu. Mwisho wa siku Magufuli aliscrew kila mtu, wakina Mo walitekwa, kina nani.
Ndio.
Uovu tunapoweka kwenye jamii, tunapofundisha jamii uovu, inakuwa tabia ya unafiki, inakuwa tabia ya watu, kuonea watu inakuwa tabia ya nchi. Huwezi kusema kwamba uonevu huu uishie hapa.
Kweli.
Utautoa hapa leo, Chadema hata kuwepo, utamwonea CCM mwenzako. CCM hata kuwepo, utamwonea mama yako.
Ndio.
Kwa hiyo tunafundisha tabia ya kipuzi kwenye jamii, na hii tabia inajengwa na serikali. Tabia ya unafiki, kujipendekeza.
Na kuifuta. Na kuifuta sasa.
Kuifuta itakuwa ngumu sana, kwa sababu ukishazoeza mtu kwamba wewe jaribu tu, hata paka wako huu unamzoeza kwamba panda mezani ulie mezani, au mzoeze kupanda kujisaidia kwenye kitanda.
Ndio.
Siku ukianza kutoa hiyo tabia, kumkataza huyo paka kujisaidia hapo, itakuwa ngumu sana kwako, itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo itakuja ni kizazi kizima hiki kitakuja kuperish, labda ndio tukajenga nchi, kama hatutawahi kuiokoa nchi baada ya 2025 au kabla ya hapo, itakuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri kilichofanyika kwenye taarifa ile ya uchaguzi ni aibu kwa nchi, ni aibu kwa sababu tukienda Maria, wengine tulikuwa hatuja, wengi hawakusikiliza kwa undani ile taarifa, na mimi nikiri sikutaka kusikiliza kwa sababu ni upumbavu, najua ujinga, ni taarifa za uongo, lakini sasa hivi nimetulia, naanza kuifuatilia.
Ndio. Ndio. Unapata hasira. Ndio.
Kwa mfano, wamesema taarifa, wamesema uchaguzi ulitumia bilioni 418. Kama unakumbuka mwanzoni kidogo baada ya uchaguzi, Magufuli aliwahi kusema kwamba huu ndio uchaguzi ambao umetumia hela kidogo na chenji imerudi, umetumia bilioni 217. Kuna taarifa ya mwanzo ya tume yenyewe ulisema umetumia bilioni 300 kama na 40. Kwa hiyo kuna taarifa tatu mfululizo zinazozungumza pesa tofauti tofauti zilizotumika kwenye ule uchaguzi. Kwa hiyo tu mimi nafikiri bado tutaenda in depth kuangalia, kufananisha taarifa hizi, nini hasa kimefanyika kwenye nchi yetu. Maria, kwa sasa kuna ufisadi mkubwa kuliko hata uliokuwa unafanyika wakati wa Kikwete, na huu ni ufisadi wa mfumo. Bahati mbaya ni kwamba wapinzani au watu ambao tungepaza sauti kuhusu ufisadi tumezibwa mdomo. Ukiongea Siro atakukamata, atakuweka ndani siku anazotaka, hata kupeleka mahakamani. Utapigwa, utafanya nini, utabambikiwa kesi ya ugaidi au chochote wanachofurahia. Lakini mimi na encourage watu, lazima tuongee.
Kuna kipindi hapa nyuma, Maria, kwa sababu tunasahau mambo kwa haraka sana, tuliwakataza kwenye taarifa ya madini.
Ni kweli.
Haya ni mambo yote ambayo ni rogue ambayo yamerundikana wakati wa madini, kwamba jamani, mnasema kwamba tumeibiwa bilioni 197 na Acacia karibia trilioni 400. Wakaenda kwenye negotiation wakasema tutalipwa hizo hela.
Ndio.
Nani anafuatilia? Tulidanganywa kwamba oh, tumepewa shares sio asilimia free carried interest sio asilimia ngapi shares sio nini na nini, mambo kibao. Ungetegemea sasa baada ya yale mambo yote masheria yaliyotungwa sio nini, ungetegemea sasa kodi zianze kupungua kwa wananchi, zielekezwe zaidi kwenye makampuni haya makubwa, kwa sababu ni huge amount of money.
Ndio.
Ziko wapi hizo pesa? Mpaka leo tena tunaambiana hakuna pesa, tunarudi kuja kumkandamiza mwananchi wa kawaida.
Na matozo.
Hayo yote ni mambo ambayo tunahitaji kuyahoji. Unayahoji vipi kama huna vyama vya upinzani ambavyo viko huru kufanya hiyo kazi? Unayahoji vipi kama wananchi wanalazimishwa kwamba, yani kwamba CCM inaangusha uchumi, alafu tunalazimishwa kwamba wote sisi ndo tumeangusha uchumi? Sisi ni chama tofauti, sisi tuna sera zetu ambazo tunaweza kufanya tukainua huu uchumi. Tunapaswa kupata space ya kwenda kuwaeleza wananchi kwamba jamani, walioko madarakani ni hawa, they are failures, wamefeili kwenye hapa na hapa na hapa, tupeni sisi nchi, tutafanya hivi na hivi na hivi katika kufanya nini, kuinua huu uchumi. Sasa ukiangalia mambo yanavyoenda, Maria,
Ndio.
kuna matatizo makubwa sana, lakini kwa kifupi ni kwamba ile ni taarifa ya aibu, lakini mimi na encourage sasa tuanze kuichambua into details, nini kilichoelezwa hatua kwa hatua.
Ndio. Ndio.
Tutaenda kwenye majimbo kwa majimbo. Kwa mfano mimi karatasi tu nilizonazo za uchaguzi za jimbo langu, zile nilizochukua kwenye vituo, karibia vituo 100 na kitu, mawakala wetu walifukuzwa, hatukupata karatasi. Zile tu nilizofanikiwa kukusanya kama vituo 390.
Una maana gani? Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Una maana kwamba walifukuzwa kwamba hawakupewa hata ile matokeo, kopi ya matokeo?
Hawakuruhusiwa kuingia kabisa kwenye vituo, walibugudhiwa, wengine wakakamatwa, wengine wakapigwa, wengine wakafukuzwa kabla ya matokeo kuhesabiwa. Lakini tulifanikiwa kukusanya kama karatasi 390 kwenye vituo. Taarifa kura tulizopata kwenye zile karatasi tu 390 tuna kura 34,560, 34,590.
Ndio.
Nimesoma mbunge anayesemekana ni mbunge wa lile jimbo ana kura 27,000 zilizoandikwa na tume. Kwa hiyo bado, yani kwa zile kura tu nilizopata mimi, walizo ni karatasi zile nilizonazo, nimemzidi kwa zaidi ya kura 9,000. Sasa anakuwaje yeye ni mbunge? Kwa hiyo kuna mambo mengi, kwa sababu walikuwa na kuku hizi data ili zioane, kwa sababu mwanzoni walikuwa na jaza jaza tu matokeo, wakajikuta matokeo waliyoyajaza yamezidi hata idadi ya watu waliojiandikisha. Kwa maana hiyo watu walijitokeza labda 100%, hakuna aliyekufa, hakuna aliyeugua, hakuna ambaye hakwenda kupiga kura. Kwa hiyo wakaanza kukaa muda mrefu ili kusynchronize mambo. Kwa hiyo sasa ndio haya, unapokuja kusynchronize mambo kwenye majimbo zaidi ya 300 na 200 na kitu, tayari unaanza kuchengana na takwimu. Kwa hiyo tukienda into detail kuchambua, tutaendelea kuwaumbua, na hoja ni kwamba tuendelee kuwaanika na kuwaanika na kuwaanika, mwisho jamii itaona jinsi walivyo.
Na swali tu sawa, swali la mwisho tu ambayo nataka baadaye tuendelee na utarudi tena, lakini nitaka kuuliza kwa nini hamjaenda mahakamani? Hiyo swali limeulizwa sana. Kuna watu wanauliza kwa nini hamjaenda mahakamani kama mlikuwa mna uthibitisho kwamba mmeibiwa kura au wamechakachua.
Kwa mara ya kwanza Chief Justice anapaswa kujihoji hilo swali. Nafikiri ninapozungumza hivyo anaelewa, na we did it deliberately, kwa sababu sisi ni chama kikubwa, Maria, sio kwamba hatuelewi kinachofanyika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuna taarifa za serikali. Kuna watu wazuri tu wako serikalini, wanapenda hii nchi, wanatupenda, wanajua tunasimamia haki. Kuna watu walikusanywa wakaenda kuwa trained jinsi ya kushughulika na kesi hizi za uchaguzi. Kuna irregularities zilikuwa nyingi, haijawahi kutokea. Actually hakuna mtu angepona pale, yaani tungeamua kwenda kwenye kesi kama kuna mahakama ambayo ilikuwa iko tayari kusikiliza hizi kesi, hakuna mtu ambaye angepona.
Ah,
Ujiulize kwa nini kabla ya mwaka 2015 tulifungua kesi nyingi tu za uchaguzi
ndio.
na kwa nini kipindi hiki hatujaenda mahakamani. Hilo ni swali ambalo Chief Justice mwenyewe anapaswa kujiuliza.
Mhm. Mm.
Na nimemsikia muda fulani Peter Madeleka anasema kwamba ni muhimu sana mahakama yetu ikafanya wananchi wakaiamini.
Mm. Mhm. Ndio.
Wananchi wakishindwa kuwa na imani na mahakama,
Mm.
nchi itakuwa sehemu hatari sana ya kuishi. Kwa hiyo tulifanya hivyo deliberately, deliberately kabisa, sio kwamba hatukuwa na ushahidi.
Mm.
Kulikuwa na irregularities nyingi mno ambazo hazijawahi kutokea wakati wowote wa uchaguzi.
Mimi nakumbuka hata video zipo. Mm. Mm.
Tuna hadi kipindi hiki tulikuwa hadi na video za watu wakiwa na makaratasi ya kura yameshapigwa,
Ndio.
lakini hakukuwa na sababu ya kwenda kupoteza hela wakati unaambiwa watu wamekusanywa sehemu fulani, wanakuwa trained jinsi ya kwenda kuhukumu hizo kesi zenu mtakazopeleka.
Mm.
Na watu wema tu wanatuambia jamani, jamani, msifanye hivyo, don't waste your time, don't waste your time.
Mm. Da.
Na actually Maria Lema anajua msimamo wangu mimi ulikuwa wazi kabisa kuanzia mwanzo, baada ya kuona mambo yaliyokuwa yanafanyika kwenye chaguzi ndogo.
Mm. Mm. Ndio. Mhm.
Unakumbuka chaguzi tulizofanya ndogo za madiwani, unakumbuka kwa mara ya kwanza kule Handeni mkurugenzi alikimbia ofisi akajificha chini ya meza asitoe fomu.
Mhm. Mhm.
Kuna sehemu watu wetu walitekwa wakanyang'anywa fomu.
Mhm.
Zile chaguzi ndogo zilitufundisha. Mimi msimamo wangu na uchaguzi wa serikali za mitaa ulikuwa umetuonesha picha kabisa kinachoendelea.
Mhm.
Nikamwambia jamani, actually Maria, kuna watu wanajidanganyaga kwamba labda sisi tuko kwenye opposition au tunapigana kwa sababu ya nafasi. We are fighting for this country, we love this country.
Ndio.
Sio kwamba tunapigana kwa sababu ya nafasi, na sisi tunajua this is a process.
Mm.
Hata kama itachukua miaka 100, 200, lakini lazima tuipiganie kurudisha hii nchi kwenye mstari. Mimi nilikuwa wa kwanza kusema jamani, tusiende kwenye uchaguzi, waache waende CCM wenyewe wapitishane.
Mhm. Ndio.
Lakini unajua kwenye mijadala hii ya wengi, mnaenda kwenye vikao, wengi wakishinda, na mimi najua collective responsibility, nikaingia full fledged.
Ndio. Ndio.
Na wewe unajua mimi ninavyoingiaga kwenye chaguzi, hatuingii kwa utani.
Najua.
Kwa hiyo tukaingia full fledged, lakini kwa maoni yangu mimi from the very beginning
Ndio. Mm. Mm.
tulipaswa tukatalie, lakini Mungu alitusaidia tulipoingia kwenye uchaguzi.
Lakini pia mmeumbua. Mm, mmeumbua.
Ndio nilichotaka kusema kwamba baada ya kuingia kwenye ule uchaguzi, Mungu akatusaidia kuexpose ujinga, uhuni, uoga wa Chama cha Mapinduzi ambacho kiko madarakani kwa miaka 60, yaliyofanyika kwa kina Catherine Ruge.
Mm. Exactly.
Huyo dada alipigwa, na hapo ndio nilianza kujiuliza hata vyama hivi mnavyoita vya wanawake, hakuna mtu niliyesikia anatoka anasema mwanamke aliyekuwa jasiri amejitokeza kwenda kugombea, amekamatwa na wanaume wamempiga kwenye ofisi ya umma.
Mm.
Sikuwahi kusikia sijui Taura, sikuwahi kusikia sijui nini.
Mm.
Wanajitokeza tu pale mtu amepiga mke wake ndo hey, hey, sisi ni feminist. Lakini pale ambapo wanawake wanaonewa na wanaume walioko kwenye madaraka wanaujaka.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kuwa expose na imetusaidia kuwa expose, lakini hatukuenda mahakamani kwa sababu ambazo ziko wazi.
Ndio. Nashukuru sana.